Rajuli ila nabii sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Tayyib.
Siku moja kuna kijana mmoja alikwenda kwa Mtume Muhammad, kwenda msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam.
Faqala lahu, yule kijana akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mungu, mali la uhibbu almauti, kwa nini mimi siyapendi mauti?
Naam. Tayyib. Tayyib.
Mimi nachukia kifo.
Naam. Anamuuliza Mtume sasa.
Anamuuliza Mtume, ya Rasulullah, yani kitu nikisikia kifo kifo sitaki kusikia katika kichwa changu, na ni kitu ambacho nakichukia kweli kweli.
Ndio. Subhanallah. Naam. Ndio. Tayyib.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia akamuuliza, laka malu, unayo mali?
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam.
Qala naam. Yule kijana akasema, mali tu ya Rasulullah nayo, wamekufa wazazi wangu, wameniachia mirathi mikubwa sana na mali nyingi sana.
Ndio. Tayyib. Ndio. Naam.
Mtume akamwambia, unataka uyapende mauti?
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Qaddimuhu, tanguliza mali yako katika mambo ya kheri yote, basi utayapenda mauti.
Ndio. Tayyib.
Kuna watu na mali nyingi sana, lakini hawauangalii Uislamu.
Kweli.
Umeelewa vizuri eh?
Kabisa kabisa.
Wanahisi kwamba huu Uislamu utaendeshwa tu wenyewe kwa wenyewe, Mungu yupo atauendesha, mali yake msaidie yeye na familia yake, na saa nyingine hata familia yake anawabania hawapi.
Ndio. Tayyib. Allahu akbar. Subhana.
Bakhilu hawa. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bilhusna fasanuyassiruhu lilusra.
Tayyib. Naam.
Wanaofanya ubakhili katika dunia, Mungu atawatupa katika matupo yaliokuwa mabaya.
Ndio. Allahu akbar. Subhanallah.
Hawaangalii Uislamu, hawaangalii maskini, hawaangalii mayatima, hawaangalii kitu chochote ambacho kitaleta manufaa kwa umma.
Ndio. Tayyib. Naam. Tayyib.
Umeelewa eh? Muislamu wa kweli na binadamu wa kweli na mwenye imani kweli ni yule mtu ambaye anafanya jambo ambalo litafaidisha umma wake na asiyekuwa wake.
Naam. Tayyib. Ndio, ndio. Naam.
Umeelewa? Mbona Mwenyezi Mungu anakupa riziki? Na Mungu mbona habagui katika riziki?
Kweli.
Wema anawapa, wabaya anawapa, na kadhalika, watoto anawapa, na viumbe wengine wanapewa riziki na Allah.
Kabisa kabisa. Tayyib.
Wapo katika magogo, mafunza wale wamo ndani ya magogo huko huko Mwenyezi Mungu anawapelekea riziki.
Tayyib. Allah. Subhanallah. Naam.
Sasa we nani uanze kubagua kwenye riziki?
Kweli kabisa.
Kwamba fulani simsaidii mimi, fulani nitampa, fulani simpi, ananikera sana yule.
Naam.
Mungu anakera lakini anatupa, wewe humkeri Mungu.
Subhanallah. Kweli, kweli.
Umeelewa?
Kabisa.
Sasa ikija dhana kama hizi katika nafsi yako kwamba mimi nina mali lakini huyu nitamsaidia, huyu simpi, unaweza ukaingia katika shirki.
Ndio. Naam. Tayyib. Subhanallah.
Unafahamu eh? Unaweza ukaingia katika jukumu zito sana.
Ndio. Kinamna gani hapa?
Naam, kwa sababu itakujia chuki na roho mbaya kwa yule simpi, kwa sababu aliniudhi, wakati wewe mwenyewe unamuudhi Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Tayyib.
Umeelewa? Na Allah anakusamehe.
Kweli. Ndio.
Man satara muslim, mwenye kumsitiri ndugu yake Muislamu kwa tatizo alilokuwa nalo, kwa shida aliyokuwa nayo, satarahu Allahu yawm alqiyama, naye Mungu atamstiri siku ya Kiyama, siku ya hatari hiyo, yauma tubla sarair, siku ambayo siri za watu zote zitakuwa wazi.
Tayyib. Ndio.
Wewe kama ulikuwa unafanya uzinifu na watu kwa siri, utaonekana.
Subhanallah.
Ulikuwa unakwanga usiku, unafanya, unaabudu mashaitani, unafuga majini, unafanya mambo mabaya, unawatumia watu uchawi, siku hiyo siri zako zitakuwa wazi bayana, kila mtu ataona.
Ndio. Tayyib. Naam. Subhanallah.
Mtu wa Marekani anaona siri yako wewe ulikuwa unafanya hapa.
Allahu akbar. Subhanallah.
Umeelewa? Siku nzito sana hiyo.
Kabisa kabisa.
Umeelewa? Sasa lazima tufanye maandalizi kabla ya kifo ili yatusaidie tutakapokwenda mbele ya Allah.
Tayyib. Tayyib.
Hasibu anfusakum qabla an tuhasab.
Naam. Nini maana?
Wewe mwenyewe unatakiwa uihisabu nafsi yako kabla hujahesabiwa.
Tayyib. Unamaanisha nini kusema hivyo kwa?
Kuna hisabu nzito ya yaumul qiyama.
Allah akbar. Namna gani?
Kila unalolitenda linarekodiwa.
Ndio. Allah akbar.
Chochote unachofanya katika hii dunia, kila kitu, kuna malaika wawili, mmoja yuko kulia, mmoja yuko kushoto, wanaandika kila unachokifanya.
Ndio. Tayyib. Naam, naam.
Kila kitu kiko katika recording.
Tayyib.
Umeelewa? Na kila unalolitamka liko katika recording.
Kabisa.
Ndio maana hata kauli unazosema, tizama unasema nini.
Naam. Ni kweli.
Na ukiteleza basi ilete istighfar ili kufuta ule uchafu wa kauli yako uliyosema.
Tayyib.
Umeelewa eh? Muombe Mungu msamaha.
Tayyib.
Na ikiwa umemkosea mwanadamu, labda umemtusi au umemwambia neno baya linamfadhaisha mwenzako, nenda haraka sana sana, muombe msamaha na mwambie nisame kwa jambo lile.
Naam. Tayyib. Tayyib.
Umenifahamu? Huyu ndo mbora huyu.
Kabisa.
Sisi binadamu kukosea ni sifa yetu.
Ndio.
Hakuna mwanadamu aliyekuwa hakosei.
Kabisa kabisa. Tayyib.
Umeelewa?
Kweli.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa, ya ayuhan nabii lima tuharrimu ma ahalla Allah lakatabtai mardhat azwajik, lakini mwisho namba wallahu ghafurur rahim.
Allahumma salli sallim alayhi salam. Tayyib. Naam. Tayyib. Ndio.
Mtume ambaye, vipi unataka kuharamisha alichokihalalisha Mwenyezi Mungu?
Allahumma salli sallim alayhi.
Tayyib.
Asali, Mtume wake zake walimzongazonga kuhusu mambo ya asali. Mbona hii asali inatengenezwa kwa matope na nyuki na kadha na kadha, hii kweli itakuwa halali hii?
Ndio. Ndio.
Mtume kama ikamjia fadhaa kidogo, Mungu akamuwahi, lima tuharimu wa ahalla, usije ukaharamisha alicho kihalalisha Mwenyezi Mungu.
Allahu akbar. Naam. Tayyib.
Ushanaelewa vizuri? Wallahu ghafurur rahim.
Kabisa bana.
Isingekuwa ghafurur rahim ingekuwa tabu hapa. Umeelewa eh?
Kabisa bana.
Mungu kamsamehe Mtume madhambi yake ma taqaddam wa ma taakhar, yaliyotangulia na yajayo.
Wama taakhara hiyo. Yajayo.
Mtume kasamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tayyib. Naam, tayyib.
Umeelewa? Haya, wewe na mimi kuna aya gani iliyokuja kushuka kwamba sisi tumesamehewa madhambi?
Subhanallah, mtihani sayyid. Kweli.
Kwa hiyo sisi kukosea ni sifa yetu.
Naam.
Kullu ibn Adam khata'un, kila binadamu anakosea, fanya makosa.
Tayyib. Ndio. Naam.
Lakini wa khairu khata'ina at-tawwabun, mbora ni yule ambaye anayejua mimi nimeshakosea hapa, akaleta msamaha, akamuomba Mungu msamaha, akaleta istighfar, akamuomba aliyemkosea msamaha.
Naam. Naam. Tayyib. Naam.
Kuna makosa mengine Mwenyezi Mungu hayaingilii.
Ndio.
Umenikosea mimi, njoo niombe msamaha mimi.
Ala.
Naam.
Tayyib.
Umeelewa? Wewe ukibaki astaghfirullah wakati umenikosea mimi usamehewi mpaka roho yangu mimi.
Subhanallah.
Na Mwenyezi Mungu ni adil, ni mwadilifu sana.
Kwa hiyo sio yeye tu isipokuwa mfate yule mtu.
Mimi nimekudhulumu wewe, alafu naenda kwa Mwenyezi Mungu astaghfirullah.
Naam.
Kwanza nije kwako wewe.
Ala.
Nimalizane na wewe tusameheane.
Ndio, tayyib.
Umeelewa vizuri eh?
Kabisa.
Aiwa, tena kabla ya kufa. Haya mambo ni muhimu sana. Tusiwe tunakosea kosea na watu, tunawaumiza umiza watu, tunatengeneza vitu vibaya kwa watu, kutengeneza daftari baya ya yaumul qiyama.
Tayyib. Kweli kweli
Kuna hatari, kuna hisabu, na hisabu ni nzito sana.
kabisa. Tayyib.
Kuna watu siku ya kiyama wanapewa madaftari yao nyuma ya mgongo.
Allahu akbar.
Umeelewa vizuri eh? Anapewa mtu daftari lake nyuma ya mgongo, ishara mbaya.
Nyuma ya mgongo. Tayyib.
Au unapewa kwa mkono wa kushoto, ishara mbaya.
Kabisa kabisa. Subhanallah.
Malaika anakuletea daftari mkono wa kushoto, ujue wewe mtu kuna ubaya mwingi humo.
Allahu akbar. Naam, tayyib.
Umeelewa?
Kabisa.
Tujitahidi kufanya mema yafute yale mabaya.
Ndio, tayyib.
Yale mema tunakokuwa tunayafanya katika ulimwengu, kuwasaidia watu, kujitahidi uchangamfu na watu, kutokuwa na kibri, umenifahamu
Naam. Ndio. Kabisa. Tayyib.
na kuwafanya watu wanapata manufaa kupitia wewe.
Kupitia.
Umeelewa vizuri eh?
Naam, tayyib.
Wako na asiyekuwa wako. Haya mambo yatabadilisha sayiatin hasanat, madhambi yatakuwa ni kheri.
Kweli. Hasana. Ndio.
Mwenyezi Mungu ni adil na Mwenyezi Mungu anatupenda.
Tayyib.
Mwenyezi Mungu hataki tupate tabu katika ulimwengu.
Naam. Kweli.
Binadamu tumeumbwa kwenye ulimwengu, lakini tuna safari ya kurudi kwa Allah.
Ndio. Tayyib.
Tunajiandaa vipi kabla ya kurudi kwa Allah ili tukirudi kwa Allah tuwe salama?